Bado tunaendelea kupambana. Yaani mpaka jua la kwetu, mvua ya kwetu, kama semaji anavyosema, lazima ufunguo tayari tumeupata. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya sherehe, tunasherekea kuanzia hiyo majira ya saa 3 tushajaza uwanja leo kuanzia saa 12 tu, baada ya watu kupata futari. Tayari wengine wanaenda kufuturu pale pale uwanjani, futari iko pale imejaa. Tunafuturu pale, tukimaliza pale maji unaenda kunywa uwanjani. Yaani tunaenda kumwagilizia moto.
Mnasema bingwa mtetezi nyinyi wa kombe hili, lakini bado wana Simba kama mna zile confidence za kuzungumza kwamba mnaenda kumtoa kule na kwenda nusu finali.
Uwezo tunao kwa sababu tushapambana sana kama unavyoona, tushacheza naye sana na yani kwa mara ya kwanza tunaenda kujenga historia ya aina nyingine tena ya kipekee mno, tutaishangaza dunia. Anang'oka hapa goli 4, kule tunaenda kumuogoa goli 1.
Goli ngapi?
Chuma 4. Tunampiga chuma 4 hapa.
Imewaka, imewaka.
Akizembea zembea anakula za Joan Galaxy ile chuma 6. Hakika vibaya.
Ndugu zanguni wana Simba, hakuna kitu cha fahari
Yaani chuma 4 ni ndogo kwake. Tutampiga hata kuanzia na 6 4 mwisho. Hatutaki goli 3.
Mnampiga goli 4.
kama kukigharamikia.
Hatutaki kuishia goli 3. Kwa sababu sasa hivi sio point, sasa hivi hatuhesabu point.
Unajihisi kwamba na wewe ni mmiliki wa hicho kitu.
Sasa hivi tunahesabu magoli. Sasa hivi ndio umuhimu wa magoli ndio umetokea hapa.
Kwa hiyo kutoa 5,000 yako kununua tiketi, na wewe ni mmiliki wa Simba Sports Club.
Kwa sasa hivi tunataka magoli mengi, sio goli moja wala sio goli mbili. Tunahitaji goli 4 kwenda juu. Na tuna uhakika kuanzia mpaka dakika ya kwanza mpaka dakika 20 tayari tushakuwa na goli 3.
Na mimi niwasisitize ndugu zangu wana Simba, msije mkakubali kuingizwa bure uwanjani.
Tunaenda dakika 90 tushakuwa na goli 2. Zinazidi tena moja zinakuwa chuma 5.
Unajua unacheza nani au unaogopa?
Hiyo sio tabia ya wana Simba.
Mtu unayecheza naye nishacheza naye sana.
Lakini mlikuwa mnamfunga sio kumtoa.
Sasa zile ilikuwa ni makundi, ile ni point.
Kwa hiyo tupambane.
Tunampiga chuma moja, tunacheza kwa akili.
Tunafahamu maisha ni magumu, tunafahamu, lakini linapokuja swala la mapenzi, linapokuja swala la timu yako, mwana Simba kubali kuumia kwa maslahi ya Simba yako.
Tulikuwa tunacheza kwa akili kwa sababu tunataka point. Sasa safari hii hatuhitaji point. Tunahitaji idadi ya magoli mengi ili kujihakikishia nafasi kabisa. Yaani tumebakiza mguu mmoja pia kwenda nusu fainali.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Kibamba, mambo yasiwe mengi, hakikisha unanunua tiketi yako, tunakwenda uwanjani,
Chini ya kocha Benchika timu imebadilika kabisa, kwamba ile timu ambayo hiyo ndio jeuri ambayo nyinyi mnaiwapa kwamba lazima
Jeuri siku zote tupo nayo wana Simba.
na ili kuwa na utaratibu mzuri, hakikisha mnaondoka kwa pamoja hapa tawini, mnakwenda uwanjani, baada ya mechi mnarudi kwa pamoja, mnakuja kusambaana hapa jetini.
Hatujawahi kuishiwa jeuri kwa sababu tushafanya mambo mengi sana. Mazuri, mabaya tushafanya sana. Kwa hiyo jeuri sisi tunaendelea nayo siku zote na tunaendelea kutamba siku zote. Benchika tumemwacha na timu yake kule, hatutaki kumuingilia. Na sisi kama mashabiki tupo kwenye kutimiza wajibu wetu, na jua hili na mvua hili tupo kwa ajili ya kutimiza hapa.
Haijalishi wewe ni mwanachama wa tawi hili, haijalishi upo karibu na tawi hili, lakini tawini hapa Wekundu wa Kibamba tumeandaa utaratibu wa pamoja wa wanakibamba wote kuondoka kwa pamoja kwa magari yetu binafsi kwenda Benjamin Mkapa na kurudi pamoja.
Ndio maana unaona sasa hivi tumekuja hapa na kesho tutakuwepo Mbagala. Tuna mambo mengi ya kuyafanya. Benchika naye anahangaika kule na sisi tunahangaika huku na viongozi wanahangaika huku. Yaani funguo tumeipata, kila mtu anatamba mbele za watu. Funguo tunayo tayari. Tunayo funguo. Njoo tarehe 29 saa 3 kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 utaiona funguo.
Usiende peke yako kama unaenda sokoni, njoo hapa tawini tuje tuondoke pamoja. Haijalishi ni mwanachama ama sio mwanachama.
Hiyo tunajua.
Mwenyekiti na katibu, hakikisheni mnakaribisha watu wote, tuondoke kwa pamoja, turudi kwa pamoja.
Tunajua ni Jumaa Kuu. Tunakuja pale funguo, kila mtu anakuja anacheka, arudi kwa kununa, anarudi anacheka, anatabasamu, akisubiri sherehe ya kuanzia Jumamosi na Jumapili ni sikukuu.
Tukirejea hapa tunasambaana, kila mtu anakuendelea na shughuli zake.
Anafurahia hizo siku, anafurahi miaka mizima anaendelea kufurahi.
Kwa hiyo ni jukumu letu viongozi kutoa matangazo kwa wanakibamba wote ya kwamba safari ya kwenda Benjamin
yote, kuna wengine watalia, maana weekend ya
Yao mengine si bwana hataki kuyazungumzia, ila wana Simba watafurahi zaidi.
Mkapa inaratibiwa na Wekundu wa Kibamba. Tunaondoka pamoja, tunarudi pamoja, na hiyo ndio misingi ya falsafa ya Simba, nguvu
Wengine mpaka kizazi na watukuu watakuja kufurahi, wajukuu na vijukuu watakuja kufurahi kuanzia tarehe 29.
Kujiamini sana, kuwa na confidence,
moja.
nyie tena
kwa sababu sisi tunaenda uwanjani tukiwa tuna confidence, tunaweza.
Ndugu zanguni wana Kibamba na ndugu zanguni wana Simba, hii mechi sisi tunaitaka vibaya mno, na hii mechi sisi kila tukiangalia tunamuona Simba anakwenda nusu fainali.
Mashabiki tuna mioyo na tuna morali ya kwenda kuangalia Simba yetu, kuwa tunaenda kupambana siku ya tarehe 29, kuwa tunaenda kumkamata Al Ahly, anashika nafasi ya kwanza, tunaenda kucheza naye barani Afrika, lakini tunahitaji twende tukamtoe bingwa mtetezi
Al Ahly tumeshamzoea sana, na tusipomtoa safari hii atatuzoea. Kwa hiyo ni wakati wa kumtoa Al Ahly, na insha Allah
wa Mkapa.
muda huo naye anajipanga, kumbuka.
kwa maandalizi tuliyofanya na wanasimba wote kwa mshikamano tuliokuwa nao, Al Ahly anakufa kifo kibaya
Sishangae kuhusu hicho, anajipanga, lakini sisi tumejipanga zaidi. Mcheza kwao tunzwa.
Kwa nyie mtazungumza bila shaka.
Benjamin Mkapa.
Yaani sisi na tunaenda uwanjani, unajua hatuendi kwa tiketi za bure za kuingilia uwanjani, tunaenda kwa kupambana wenyewe, kuwa sisi ni wajasiri.
Kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, Ijumaa
Uone
Wanasema nyinyi
ni siku ya kiyama,
tunanunua tiketi,
Simba na wakausha damu, hata siku moja moja mpei free kama wenzenu.
na Ijumaa ya tarehe 29 ni kiyama cha Al Ahly.
Haujawasikia naambia hivi
sisi hatuwezi tukapewa free kwa sababu tunaweza na hatuna njaa njaa. Ulishawahi kuona kuna TV zinaombaomba, Simba wanaombaomba?
Vyovyote awavyo, aje kwa namna yeyote ile, Benjamin Mkapa atafanya vibaya pale.
Hatuombi ombi, sisi wakina Matonya tuna uwezo, na ndio maana tuna confidence ya kwenda kucheza tarehe 29, tunaweza.
Ndugu zanguni, kikosi kimerejea hivi leo
mnamtoa.
Tunamtoa na anakaa pembeni kabisa, sisi tunasonga mbele nusu fainali.
kutoka visiwani Zanzibar baada ya kambi ya siku 8, na tunarejea mjini sasa kwa ajili ya kuendelea na programu mbalimbali za mazoezi Tukiitafuta siku ya Ijumaa.
Ahmed Ali anakuambia kwamba chochote fanyeni, wakubwa wanaelewa kwamba ili Timu yenu iweze kufuzu hatua hiyo. Wewe umemuelewa hapo?
Kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri, hatuna majeraha hata mchezaji mmoja.
Nimemuelewa sana kwa kwamba yani kwa sababu unajua
Wale wote ambao walikuwa kambini visiwani Zanzibar
Mbona anacheka?
Usimchote ubaya.
wapo katika hali nzuri, lakini
Usimchote ubaya.
Simchote ubaya mimi.
wale ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya
Usimchote ubaya.
Au umeelewa hiyo kauli?
taifa, Mohamed Hussein
Mimi
Umeielewaje hiyo kauli?
Tshabalala pamoja na Kibu Dennis Kibu na wenyewe wamerejea tangu juzi, wameshajiunga na kambi, wanaendelea na mazoezi.
nipo na timu muda wote, nipo na hamasa muda wote, nipo na Simba Sports muda wote, nikiwa Bunju najua. Acha tupambane, yani pambana kivyangu, yani mwana Simba yote popote alipo
Hata kubwa pambana.
Maana yake ni kwamba sasa tumekamilika kuelekea
apambane kivyake. Yani akitoka kwenda tarehe 29 uwanjani
Sasa koroga nimeweka tena
tarehe 29.
apambane.
mwana Simba apambane kivyake.
Hatuna kasoro hata moja, hatuna
Tunapokutana Lupaso linakutana
Simba
majeraha hata mmoja,
hili
tunapambana kivyetu.
hakuna hata mmoja ambaye anaumwa mafua.
nguvu moja, ndio maana nguvu moja.
Na cha kufurahisha zaidi, amerejea Putip
Nikitoka langu huku anatoka nalo, tuna muunganiko uko pale Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Pale ndio muunganiko huko.
Sadio Kanouté.
Tukikutana pale wote jambo letu ni hili, ni moja tu. Hatuna jambo lingine.
Unajiamini? Mimi mpaka naogopa ujue.
We mimi kujiamini najiamini kwa sababu yani tarehe 29 ni siku ya furaha moja kubwa sana. Haijawahi kutokea duniani. Tunafurahia, lakini Jumamosi tutakuwa na majonzi kidogo. Jumapili tunasherehekea sikukuu.
Mtakuwa mna
Na ndio maana subiri nimwambie, niulize kitu kimoja. Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Umesikia hiyo? Hiyo ni kauli mbiu ya Simba. Simba ni nguvu moja. Ukiona watu wametapakaa hivi, lakini ni kitu hiki kimoja. Tunaenda kwa Mkapa.
Kwa wewe uko ndo kubamba au?
Mimi ni homeboys wazo hili Tegeta Kibaoni. Yeah.
Umesafiri kutoka mbali.
Sio mbali. Sisi kwenye Simba yetu sio mbali. Popote tutakuwa naye Simba yetu. Kwa sababu Simba naipenda na ninaipambania Simba yetu. Kwa sababu sisi ni Simba nguvu moja, na tutasonga mbele kwa ajili ya nguvu
Niwaambie tu kwamba hizi raha zinapatikana Simba Sports Club.
Moja.
moja. Sisi sio watu wa mtofaruku.
Hasa tarehe 29 tumeshampelekea moto Al Ahly.
Sisi ni kama wa mapacha.
Basi nikushukuru sana.
Mechi itaisha majira ya saa 5, tutalala asubuhi.
Inshallah.